Ni bidhaa adimu na ni bidhaa muhimu sana katika maisha ya binadamu. Muda huu nitakwenda kukuelezea ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kulima uyoga. Kabla ya kuanza kulima uyoga, unatakiwa kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya kilimo chako cha uyoga. Mbele yangu kuna baadhi ya vifaa ambavyo ni lazima uanze navyo ili kuweza kutengeneza shamba lako la uyoga. Jambo la kwanza, lazima uwe na maranda ya mbao. Haya maranda ya mbao lazima uyakusanye, uwe nayo, na unapoyaweka chini unakwenda kutafuta majani ya migomba. Haya majani ya migomba pia yanachanganywa pamoja na maranda hayo ya mbao kwa ajili ya kutengeneza shamba letu la uyoga. Lakini pia tunayo chokaa ya rhino ambayo pia inatumika kwa ajili ya kilimo hichi cha uyoga, na pia tunayo pumba ya mpunga ambayo nayo pia inachanganywa pamoja kwa ajili ya kutengeneza shamba letu la uyoga. Sasa unapokusanya vifaa vyako vyote kwa ajili la shamba la uyoga, kuna hatua ambazo unazifuata. Hatua ya pili, baada ya kuandaa vifaa vyako vile ambavyo tumekwisha kuona, maranda ya mbao, majani ya migomba, chokaa, pumba ya mpunga, unakuja sasa kwenye hatua ya pili. Maranda yako unayaweka kwenye pipa kama unavyoona, unayavundika ndani ya wiki nzima. Unayaweka na unajaza maji. Kwa hiyo ndani ya wiki nzima yanakaa kwenye maji na unayafunika vizuri baada ya kuyaweka kwenye maji, kujaza maji kwenye pipa lako. Baada ya wiki moja sasa unayachukua maranda yako unayaweka sehemu nzuri ambapo yatakuwa yakichuja maji na yasikauke sana, yabaki na unyevunyevu. Baada ya kumaliza hapo sasa ndio unayachukua kwenda kuchanganya maranda yale ambayo uliyaloweka ndani ya wiki nzima, alafu unachukua debe moja la majani ya migomba, unachukua kilo 1 ya chokaa, unachukua kilo 1 ya pumba ya mchele pamoja na sukari kidogo, alafu unavichanganya vyote pamoja. Unapofikia hatua hiyo ya kuchanganya pamoja, maranda yako yakiwa na unyevunyevu, usiache yakauke sana, yangali bado na unyevunyevu, ndipo unapokwenda kwenye hatua nyingine. Hii hapa ndio maranda yetu tuliochanganya na majani ya migomba, sukari, chokaa pamoja na pumba ya mchele. Ukishamaliza kuchanganya hivi, hatua inayofuata ni ya usafi. Lazima uwe na kifuli, lazima uwe na dento kwa ajili ya kuhifadhi, na unatakiwa uandae mfuko wa nailoni kama huu ambao chini unaufunga kamba kama hii, alafu unaanza kuweka na kujaza maranda yako kama ifuatavyo. Na haya maranda unapoyaweka kwenye huu mfuko, unatakiwa uyashindilie vizuri, kwa sababu hayatakiwi yawe na nafasi, yaachie hewa ndani. Kwa hiyo unashindilia vizuri, unashindilia vizuri, unaendelea kuweka na kushindilia vizuri maranda yako, ambalo sasa hili ndilo shamba ambalo unatakiwa kwenda kuweka mbegu yako ya uyoga, kupanda mbegu yako ya uyoga kwa ajili ya kuukuza uyoga. Hapa tumemaliza kushindilia, na sasa kinachofuata ni hatua ya mwisho ya kuupanda sasa uyoga wako baada ya kushindilia vizuri kama mnavyoona. Alafu sasa tutapanda uyoga wetu, na tukishamaliza kuupanda uyoga wetu tutapeleka katika chumba cha kuhifadhia ambacho utakaa pale kwa siku 28. Hatua inayofuata, baada ya kushindilia mifuko yako vizuri kama unavyoona hivi na kuifunga kamba upande wa chini na upande wa juu kama unavyoona hivi, ukishakamilisha mifuko unayohitaji unapeleka, unaweka kwenye pipa, pembeni unaweka majani ya migomba, na ukishaweka unawasha moto chini, unachochea moto kwa masaa 3 ili kwamba bakteria wote walioko huku ndani wafe.
Kwa hiyo ukishamaliza kuchemsha masaa yako matatu, unaichukua mifuko yako kama hivi, inakuwa sasa tayari kuja kupanda uyoga wako. Sasa kabla hujaweza kupanda uyoga wako, lazima wewe mwenyewe uwe katika hali ya usafi. Uchukue deto yako, oshe mikono kwa deto, maji yenye deto, uchukue spiriti, upanguse ile chupa ambayo ina mbegu ile ya uyoga, na uhakikishe mazingira yale ambayo unafanyia kazi yako katika hali ya usafi mzuri. Sasa baada ya kutoa mifuko yako kwenye pipa, tunaenda hatua ya mwisho sasa, hatua ya karibia na mwisho ya upandaji na kwenda kuhifadhi mifuko yako ambayo ndilo shamba lako la uyoga, kusubiri muda ambao utaanza kunyweshea. Sasa hatua inayofuata ni hatua ya kupanda uyoga wako. Unafungua mfuko wako baada ya kuosha mikono yako vizuri, unafungua kama hivi, alafu unachukua mbegu yako ya uyoga, ukishaichukua unaizungusha ndani ya huu mfuko. Ukishamaliza kuweka mbegu yako vizuri, unachukua kipande cha bomba cha 1.25, unaingiza vizuri, unaweka vizuri, na huu mfuko wako pale ulipozidi unazungushia kwenye kipande hichi kidogo cha bomba. Ukishamaliza unachukua kipande cha karatasi unaweka vizuri, unafunga na rubber band, unaiweka vizuri hivi. Ukishaweka hivi sasa inakuwa ni tayari kwa kupeleka sehemu ambapo shamba lako la uyoga litakuwepo. Kama nilivyokwisha kukudokezea kwamba ukishafanya hivi unatakiwa kuweka mifuko yako sehemu ambayo haina mwanga kwa siku zisizopungua siku 28. Sasa ukishaziweka katika mashelfu yako mazuri, baada ya siku 28 ndipo unapotoa hizi karatasi na kuiacha wazi hivi, lakini hutoi hichi kiringi cha bomba kwa sababu sasa utakuwa ukiendelea kunyweshea na kunyweshea. Baada ya siku 3 utaanza kuona uyoga ukianza kuzaa. Labda sasa twende moja kwa moja sehemu ambayo ni ya kuhifadhia uyoga kwa hizo siku 28. Hiki ni chumba cha kuhifadhia baada ya kuwa umepanda mbegu yako, na utakuwa umetengeneza shelf zako kama unavyoona hivi na kuipanga mifuko yako, na hii mifuko hapa itakaa kwa siku 28. Siku 28 ni chumba ambacho hakihitaji mwanga, na ndio sababu unaona hata picha zetu sio nzuri sana. Kwa siku 28 itakuwa katika hali hii. Baada ya siku 28 sasa ndipo utakapotoa hizi karatasi unazoziona ambazo tumezifunga pamoja na rubber band. Utazitoa na kuanza kunyweshea. Sasa twende kwenye hatua ya mwisho kabisa ambayo itatuonyesha kwamba ni nini kinachofanyika. Asante. Twende sasa. Kama nilivyokuambia kwamba baada ya siku 28 sasa unatoa uyoga shamba lako, vile viriba vyako ulivyotengeneza na kuviweka sehemu ambayo unachomoa yale magazeti, kwa sababu sasa unatakiwa kuanza kunyweshea. Kwa hiyo kila siku asubuhi na jioni utakuwa unanyweshea kama ifuatavyo. Unachukua kipampu chako kidogo, unaanza kunyweshea kama mnavyoona ninavyofanya. Unanyweshea mifuko yako yote, unahakikisha inapata maji asubuhi na jioni, kwa sababu uyoga hauhitaji joto, unahitaji unyevunyevu na unahitaji ubaridi. Kwa hiyo unapokuwa na sehemu yenye ubaridi mzuri, ndipo unapopata mavuno mazuri zaidi. Kama mnavyoona hapa, uyoga wetu umeanza kuchomoza. Upande huu mnaona uyoga, na kuna baadhi ya mifuko pia ambayo inaweza kuwa na uyoga, japokuwa tayari watu walishakwisha kuvuna na ndio sababu hamwezi kuona uyoga. Baada ya siku 3 uyoga wako unakuwa tayari. Baada ya kuchomoka kwenye mfuko, unakuja sasa kuvuna na kutumia kama mboga au chakula. Kumbuka kwamba uyoga ni chakula chenye rutuba nyingi sana. Asanteni sana.